Mkuu wa mkoa wa Rukwa Magalula Saidi Magalula ameagiza kuondolewa mara moja kwa maafisa wa vitengo vinne kutoka kwenye kituo cha forodha cha Kasesya kilichopo mpakani mwa nchi ya Zambia wilayani Kalambo mkoani humo kwa tuhuma za kushindwa kutekeleza maadili ya utumishi wa umma. Mkuu huyo wa mkoa wa Rukwa amelazimika kufika kituoni hapo akiwa na wajumbe wa kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa kufuatia kukamatwa kwa lori la zaidi ya tani 40 lililosheheni magogo ya miti aina ya mkurungu uliopigwa marufuku kusafirishwa ambayo yana thamani ya mamilioni ya shilingi, ambapo amesema kuna dalili za maafisa hao kusaidiana na wafanya biashara wasiokuwa waaminifu kuhujumu uchumi wa nchi. Tuungane na Answima Ernest kwa taarifa zaidi kutoka Rukwa.
Bwana Magalula amewataka wakuu hao wa vitengo vya forodha, mazao, uhamiaji na polisi kuondolewa ili kupisha uchunguzi baada ya kubainika kuwa magogo hayo ya mti wa mkurungu hukatwa upande wa Tanzania na kuingizwa kinyemela nchini Zambia ambako husajiliwa na kusafirishwa kwa nyaraka bandia kupitia mpaka huo wa Kasesya kupelekwa nchi za nje kupitia bandari ya Dar es Salaam.
Nimeteua timu ya inaongozwa na RAS, yuko RPC, yuko RSO. Katika kipindi cha wiki moja nataka taarifa iliyo kamili. Haya ndio mambo makubwa. Lakini hawa wengine waliopewa mamlaka za hapa, sijui wako watu wangapi, sijui tutawaambia mamlaka zao kwamba hawafai.
Afisa misitu wa mkoa wa Rukwa Martin Hamisi alieleza katika msafara huo wa viongozi wa serikali ngazi ya mkoa na wilaya kuwa kukamatwa kwa magogo hayo kunafuatia amri halali za nchi ya Tanzania na Zambia na pia nchi nyingine za ukanda wa kusini mwa jangwa la Sahara kupigwa marufuku kukatwa kwa mti huo wa mkurungu.
Yaani kwa upande wa Zambia hawatoi leseni za magogo ya mkurungu, na hata kwetu sisi Tanzania hatutoi leseni ya kusafirisha magogo.
Baadhi ya viongozi walioshiriki katika msafara huo, mkuu wa wilaya Kalambo Wilman Ndile, kaimu meneja wa mamlaka ya mapato Tanzania TRA mkoa wa Rukwa Enos Mgimba na pia afisa forodha wa mkoa Marco Nyamangwa, kwa pamoja walipata fursa ya kuelezea juu ya hizi tuhuma za huu uhujumu uchumi.
Maafisa wa customs, jambo ambalo ni muhimu kuliko yote, hili lori ni sio la kwanza, ni mengi yamepita hapa na ninyi mnajua.
Tulipata taarifa kwamba kuna lori ambalo liko mpakani na magogo. Kitu tulichofanya ni kwamba tulitaka kujua kwamba kujiridhisha kwamba je, hayo magogo yako kwenye utaratibu unaokubalika.
Kwa system yetu tunavyofanya kazi forodha, kituo chetu cha Kasesya iko kwenye system inayoitwa TANSIS. Kwa hiyo mteja yeyote aliye na mzigo anapitia kwa agent, ana lodge mzigo, karatasi zake, lakini afisa wetu wa Kasesya anaongea sasa na system.
Serikali imeamua kwa dhati kusimamia kikamilifu bidhaa zinazopita katika mpaka huu kati ya Tanzania na Zambia, kijiji cha Kasesya, kutokana na tuhuma za ubadhirifu wa upitishaji wa bidhaa isivyokuwa kihalali. Mimi naitwa Sima Ernest wa TBC kutoka hapa Kasesya.